Tunamshukuru Bwana, tunamshukuru Bwana, tunamshukuru Baba, tunamshukuru Yesu wetu, tunamshukuru Yesu. Mataifa yote wanakufahamu ya kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote wanakufahamu ya kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote wanakufahamu ya kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Taifa yote wanakufahamu ya kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Hashindwi na kitu chochote. Hashindwi na lolote Mungu wetu. Tukikaa na kutafakari mahali alipotutoa, si kwa uwezo wetu tungeliweza kuiona. Ni aina vyote tunavyoviona Baba, bali ni wewe Mungu usiyeshindwa. Baba, ni wewe usiyeshindwa. Mahali ulipo baba, mama, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu tusaidie. Shuka Yesu Kristo tutetee. Wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Tutumie Baba, sisi ni watumwa wako. Tunahitaji unyenyekevu, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji utuwezeshe kama ulivyowezesha kina Daniel, kawezesha kina Yakobo, kawezesha kina Isaka. Tuko mbele zako Baba, tunahitaji utuwezeshe, tunahitaji tuguse. Gusa Baba, gusa moyo wetu, gusa Baba ufahamu, gusa akili zetu, Gusa mwenendo wetu. Sisi Baba hatuwezi bila wewe, maana tungalisema tufanye kwa akili zetu tusingeliweza, lakini kwa Roho Mtakatifu kashuku nitumie, maana mimi ni mtumwa nisiyekuwa na faida. Endelea kuniwezesha Baba, endelea kunitia nguvu, nifundishe Baba ujuavyo, maana mimi ni mwanadamu, naweza kufika mahali nikachoka, nikazidiwa, lakini Baba wewe ukikaa ndani yangu na maneno yako yakikaa ndani yangu, hakika Baba nitaifanya kazi yako, hata watoto wako watapokea Bwana, kama ulivyoweza kutuambia ambaye atakayesikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao, kwa kuwa malaika zangu watatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi. Baba, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Hata mahali hapa tunakwenda kusoma, kichwa cha somo kinasema alimtoa Misri. Tunasoma katika Zaburi 114 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko yanasema haleluya, haleluya. Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni. Yuda alikuwa patakatifu pake. Israeli alimiliki Israeli miliki yake. Bahari iliona ikakimbia, Yordani ilirudishwa nyuma. Milima iliruka kama kondoo waume, milima kama wana kondoo. E bahari, una nini ukimbie? Yordani urudi nyuma? Enyi milima mruke kama kondoo waume, enyi vilima kama wana kondoo. Tembeeni e nchi mbele za uso wa Bwana, mbele za uso wa Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yakobo. Zaburi 114 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Sasa Mungu hapa anaendelea kutukumbusha maandiko kwamba haleluya, Israeli alitoka Misri. Alipotoka Misri, kweli tulitoka Misri, nchi yenye utumwa, nchi yenye shida, nchi yenye magonjwa, nchi yenye maneno, nchi yenye masengenyo. Mungu alitutoa. Tambua kwamba bahari ilikimbia. Mungu akisema aachilie bahari, lakini bahari ikatengewa sehemu yake, si kwa uwezo wetu, si kwa akili zetu. Milima nayo ikakimbia, mito nayo ikakimbia, nchi nayo ikatembea. Watu wa Mungu, fika mahali utafakari kusudi la Mungu kutuweka sisi ni nini? Kusudi la Mungu ili tumtumikie katika roho na kweli. Kusudi la Mungu ili tunyenyekee, tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Tunaweza tukawa tumevaa mawigi, tumevaa vimini, tumevaa viduku, tuna viduku, tuna milege, lakini tunaingia kwenye maombi tunajibiwa. Si mpango wa Mungu. Ngoja nikwambie, ni wakati wa neema. Yawezekana unalindwa na yule malkia wa pwani, yule aliyeujenga mnara wa Babeli, aliyekiweka kiti chake katika bahari ya pwani, lakini si mpango wa Mungu. Hata leo ndiyo maana watu fika mahali na kujiinua na kusema ya kuwa hapana, mbona sisi tunatumia mawigi lakini Mungu bado atulinda? Mbona sisi bado tunalewa lakini Mungu atulinda? Walio mwilini hulindwa na shetani na walio rohoni hulindwa na Mungu. Hauwezi kutumikia mabwana wawili, lazima utamchukia mmoja na kuambatana na mwingine. Hauwezi kumiliki wote kwa wakati mmoja, lazima utamchukia huyu na kumpenda huyu. Hata leo watu wa Mungu, kaa na kutafakari, miti unayoiona, milima unayoiona haiko upande wetu. Mungu aliweka bahari pembeni, akaweka milima, akaweka mito, akaweka vichuguu, akaweka miti, akaweka wanyama watambaao, akaweka walio angani. Hivi ni jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu maishani mwako? Hata ikafika mahali ukashindwa kumwamini Mungu, unawaamini waganga wa kienyeji. Hata leo umekuwa na imani dhaifu.
Unaamini kwamba Mungu hawezi maishani mwako. Ni mangapi amekuepushia? Amekuepushia na ajali, leo usingelikuwepo. Amekuepushia na magonjwa, leo usingelikuwepo. Alikuepushia wewe kuangukiwa na nyumba, leo usingelikuwepo. Ni jambo gani la kumshinda Mungu? Hata ufike mahali umsahau Mungu, hata ufike mahali uone Mungu hafai, ufike mahali umuone si kitu. Hebu tafakari pumzi ulionayo mama yangu, baba yangu, hauilipii chochote, lakini wamdharau yeye aliyeweka uzima ndani yako wewe, aliyekuwekea roho. Tambua wenzetu ni wakati kama huu hatuko nao tena, lakini mpendwa wangu, Mungu amekupa neema, Mungu amekupa kibali. Shuka mbele za Mungu usiku wa leo. Umesema maandiko yanasema mtakatifu na azidi kujitakasa. Twende mbele za Mungu tukajitakase, twende mbele za Mungu tukanyenyekee. Tuna shida, tuna mahitaji mbalimbali, hatuwezi kujibiwa hivi hivi. Lakini tazama watu wako kwenye vilabu vya pombe, wengine wako kule wanatukanana, wengine wako kule wanapigana, wengine hawana amani kwenye ndoa, wengine hawana amani maofisini. Lakini wewe umepewa neema na kibali kumjua Mungu na kupata neema. Hebu twende mbele za Mungu tukamlilie Mungu, tukatubu juu ya taifa lake, tumwambie Mungu tunahitaji utakaso, tumwambie Mungu tunahitaji ushuke kwa watu wako ambao hawajaipata neema, nao wapate neema wakaokoke. Maana wasipookoka Baba, itakuwa hali, watakuwa hali gani? Baba, wewe umesema tusijivune na wala tusijione wa binafsi. Kama tumepata neema, basi isikae peke yetu, bali tuisambaze hii neema kuambia wenzetu. Tunapopata chakula tusile peke yetu, bali tuwagawie na wenzetu ambao ni maskini wa roho, wakashibe katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu, shuka Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tazama usiku wa leo tuko mbele zako Bwana. Tunatubu kwa ajili ya mji wa Dodoma Bwana. Tunatubu kwa ajili ya mji wa watu wako Bwana. Tazama watu wako tumetenda dhambi Bwana. Sisi ni wanadamu, twaishi katika asili ya dhambi. Hatuwezi kuishinda dhambi pasipo wewe. Lakini Baba, tunahitaji utakaso wako. Saidia Baba, okoa taifa lako. Tazama watu wako wanaangamia Baba. Tazama vijana wamepotea Baba. Tazama kina dada wamepotea. Wanaamini waganga wa kienyeji, wanaamini mitume na manabii wa uongo, wanaamini mafuta na maji Baba, wanaamini mikojo ya kifaru. Wamekuacha wewe Baba. Shuka Yesu mponyaji, shuka mwana wa Mungu, samehe mfalme amani. Tunatubu Baba, tunatubu mfalme, tunatubu Bwana. Nahitaji utakaso wako, tunahitaji nguvu zako Baba. Tunatubu kwa ajili ya mji wa Kenya, tunatubu kwa ajili ya mji wa Zambia, tunatubu kwa ajili ya mji wa Marekani. Bwana Yesu, okoa watu wako Baba, okoa taifa lako. Mahali kule Baba, wajua ni nchi yenye anasa, watu wanaua, watu hawakupendi wewe, lakini Baba ukishusha uwezo wako, ukishusha nguvu zako, utaweza kukamata roho za watu, hata wakalisikie neno wanapoingia kwenye mitandao yao, wakalisikie neno. Yesu mponyaji, kaponye taifa lako. Yesu mwenye nguvu, turehemu mwana wa Mungu. Samehe Baba, samehe Bwana. Tunaona tuko sawa, tunaona Baba tunakufurahisha, kumbe hatukufurahishi wewe. Tunapoiacha kweli na kuambatana na mafundisho ya kipepo Baba, samehe taifa lako, liko mbele zako Baba. Samehe watakatifu wako, samehe na ambao hawajaokoka Baba, waokoe kama sisi ulivyotuokoa kwenye shida Baba, na waokoe Baba. Angalia masikini Baba, angalia yatima Baba, angalia wajane Baba, angalia wasiojiweza Baba, na wamelala mitaloni, na wengine wamelala majalalani, na wanahitaji msaada wako, na uliwaumba wewe Bwana. Hebu shusha ulinzi wako, hebu shusha nguvu zako Baba, tusaidie. Tunatubu Baba, yawezekana baba zetu walitenda dhambi, Ingiza kwenye mikataba ya miungu na mababu na mabibi, wakachinja mbwa zao Baba, wakatulisha nyama Baba, wakatupeleka kwenye viringe Baba. Hiyo dhambi iko ndani yetu inatusumbua, dhambi ya hasira, dhambi ya kiburi, dhambi ya masengenyo, dhambi ya uasherati, dhambi ya uzinzi, dhambi ya matukano, dhambi ya mapambo. Baba, samehe taifa lako Baba, samehe mji wako Baba, okoa watu wako, okoa mfalme amani, okoa Bwana majeshi. Tuko mbele zako Bwana, ninahitaji utakaso wako, ninahitaji taifa lako liokolewe, ninahitaji ufungue masikio ya watu walio kwenye baa, walio kwenye pombe, walio kwenye vilabu Baba, huko sauti yako ikasikike Baba, maombi haya yakasikike. Okoa watu wako Baba, waache pombe Baba, wakukimbilie wewe. Samehe mwana wa Mungu, samehe mfalme amani, samehe mwana wa Daudi, samehe Bwana wa majeshi. Tuko mbele zako Yesu, tuko mbele zako Mfalme. Wewe ni Mungu wa Isaka, wewe ni Mungu wa Yakobo. Tunazama mbele zako Baba, tukiomba utakaso wako. Wasema mtakatifu nazidi kujitakasa, hatuwezi bila wewe Bwana. Nikitazama ni wewe tu, nikitazama ni wewe Bwana. Kama usingelikuwa wewe, sisi tungelikuwa wapi Baba? Tazama familia zetu zimekuwa na shingo ngumu, hata wanalisikia neno lakini wameanguka kwenye mali, wameanguka kwenye miungu, wanaamini pesa zao, wanaamini magari yao, hawana muda wa kukutafuta wewe. Yesu mponyaji kashuke, Yesu mponyaji kashuke, ponya taifa lako Baba, okoa taifa lako Baba, samehe watu wako Baba, wameteswa na magonjwa, wamekata tamaa, hata wahitaji kuishi, wengine wanataka kujiua. Baba, sauti yako ikasikike, kata kamba hizo Bwana, kata kamba Bwana, takasa kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Turehemu mwana wa Mungu, turehemu mwana wa damu Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sisi ni wadhaifu Baba, twaishi katika asili ya dhambi, hatuwezi kuishinda dhambi. Tunatamani kuinuka, lakini tu iko mizigo mikubwa, mizigo ya madhabahu za upande wa baba, upande wa mama yatufuata katika ulimwengu wa roho. Lakini Yesu kishuka ukatutakasa Baba, ukatakasa taifa lako. Taifa lako linaangamia, watu wako wanaangamia. Tunahitaji kuvuka Baba, tunahitaji kuruka, tunahitaji Baba kushinda dhambi. Oh, lakini dhambi iko ndani yetu, dhambi ya uasherati, dhambi ya uongo, dhambi ya dini. Watu wanang'ang'ania kwenye mafundisho ya dini, hata wataki kusikia neno lako. Wameng'ang'ania kwenye dini, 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 hawataki kuacha dini zao. Baba, ebu shuka Yesu mponyaji, ebu shuka ukaokoe Baba, okoa roho zako Baba, okoa watu wako Baba. Angalia mji wa Dodoma Baba, tazama watu wamekuwa na kiburi, hata wataki kabisa Bwana kusikia neno lako. Angalia mji wa Kenya, angalia mji wa Nairobi, angalia mji wa Zambia, angalia mji wa Canada, angalia Baba mji wa Marekani, watu wako wanakwenda uchi uchi Bwana. Tazama mavazi ya Yezebeli ndio yamekuwa fashion kwao, wamekuwa watu wakiweka nywele, wanaweka madawa, wana maeleni, si wanaume si wanawake. Lakini Yesu mponyaji, wewe, dhambi za uzinzi za uasherati ziko mbele zao Baba. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli Baba, watu wanafanya ndoa ya jinsia moja, wengine wanabaka, wengine wanauana. Baba, uasherati uko ndani yao. Shuka Yesu mponyaji, shuka Bwana wa majeshi. Tunakusina kukuomba Baba, tunakusina kukuomba Mfalme. Tunahitaji uwezo wako Baba, tunahitaji nguvu zako Baba, tunahitaji mamlaka yako Baba. Ninakusina kukuomba Baba, shuka Yesu Kristo, shuka Bwana wa majeshi, shuka tuokoe Baba. Tunatubu Baba, samehe Bwana wa damu, samehe Mfalme amani, tusamehe Baba, samehe kina mama, samehe kina baba, samehe watoto wadogo. Hata nao Baba leo wamekuwa na kiburi, wamekuwa na hasira watoto wetu, wamekuwa wana majibu ya kashfa. Lakini Yesu ukishuka ndani yao Baba, tawapa hekima na maarifa. Takasa uzao wako Baba, takasa damu yako ya thamani ikatakase, ikaturehemu, ikatutetee. Tunahitaji kupenya Baba, tunahitaji kuvuka Baba, tunahitaji kuzungumza Baba. Utusaidie Baba, saidia taifa lako Baba, saidia Mungu wa Isaka, saidia Mungu wa Yakobo Baba, katika Jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba kwa ajili ya kanisa lako Baba. Kanisa lako limekuwa na kiburi, kanisa lako limekuwa na masengenyo, kanisa lako limekuwa na chuki, kanisa lako limekuwa na vitu vya ajabu. Lakini Yesu, wewe ukishuka ukasafisha kanisa lako, ondoa roho za ubinafsi, ondoa roho za masengenyo, ondoa roho za chuki kwa watumishi wako wa kweli. Baba, chunguza ndani ya makanisa yao Baba, toa roho chafu Baba. Wengine wanajifanya ni watu wa Mungu, kumbe ni mapepo. Baba, wewe ukishuka ukatakasa, takasa watumishi wako wa kweli wanaohubiri maisha ya utakatifu. Baba, usiwapite Baba, usiwaache, walinde usiku na mchana. Linda familia zao Baba, linda maisha yao ya kiroho na ya kimwili, linda Baba. Oh Yesu mponyaji, uko wapi? Oh Yesu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, hata leo wako watu wana mahitaji mbalimbali, lakini wewe wawajua mahali walipo. Wengine wanahitaji kupata kazi, wengine wanahitaji kujifungua, wengine wanahitaji kuvuka, wengine wanahitaji kupanda, wengine wanahitaji kusonga mbele zaidi. Yesu mponyaji, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uweza, ingilia kati Bwana, ingilia kati Mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kumetusamehe. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umetusafisha. Wewe ni Mungu wa Isaka, wewe ni Mungu wa Yakobo. Tukitazama ni wewe tu Bwana. Hakuna mtu aliyeumba hii mbingu wala nchi wala mwezi wala nyota, lakini vyote hivyo waviweza. Tupate roho ya kukuamini wewe, tupate kukujua zaidi Bwana, tupate kunyenyekea mbele zako, tupate kukujua wewe Bwana. Tunajitakasa Baba. Yawezekana tulitukana wazazi wetu, yawezekana tuliwagombeza, yawezekana tuliwaua. Tunatubu mbele zako Baba, tunaomba utakaso wako. Takasa vinywa vyetu, takasa macho yetu, maana iko dhambi ya rohoni, iko dhambi ya kutazama, iko dhambi ya fikra, iko dhambi ya mawazo machafu. Lakini ukishuka Baba, katuondolea mzigo mzito, mzigo wa dhambi, mzigo wa pombe, mzigo wa sigara, mzigo wa uasherati, mzigo wa mawigi, mzigo wa makeup, mzigo wa vimini, mzigo wa macheni, mzigo wa viduku, mzigo wa milege. Baba, tuko salamu ukituondolea mizigo. Baba, tuondolee mizigo. Baba, tuondolee mizigo. Yesu shuka, shuka Yesu mponyaji, tupe vipawa Baba, tupe nguvu Baba ya kukemea na kuharibu, ya kusambaratisha na kuvunja. Oh Yesu asante, mwana wa Mungu asante, Roho Mtakatifu asante, Yesu Kristo asante, Mungu wa mbinguni asante, keti ya mahali pa juu palipoinuka. Ninakushukuru Baba kwa kumesikia, ninakushukuru Baba kwa kumetusamehe, ninakushukuru Baba kwa kumetutakasa. Baba, umetakasa mioyo zetu, umetakasa afya zetu, umetakasa ufahamu wetu, umetakasa akili zetu. Sante mwana wa Mungu, sante mwana wa Daudi, sante mwana wa Adamu. Oh Yesu asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Yesu asante kwa kuwa wewe unisikia. Umebarikiwa mama huyu, umebarikiwa dada huyu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Mungu, tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo. Tunaitamka jina lipitalo majina yote, ni katika jina la Yesu. Amen. Basi mpendwa wangu, mahali ulipo, umemaliza kujitakasa, basi ujumbe naenda ukashare kabisa, sambaza huu ujumbe, maana muda umekaribia, tunaondoka sana, tarehe tunaondoka. Nani atakayetushika sisi? Nani atakayetugusa sisi? Nani atakayetubariki sisi? Lakini wewe ukisimama, mpendwa wa Mungu, ukisimama hapo ukashare ujumbe, ukasambaza kila mahali, utahesabiwa haki siku ya mwisho. Usiache kabisa kusupport kazi ya Mungu zaidi kabisa, bonyeza kengelezo, share, sambaza ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe. Amina.